Niruhusu nimkaribishe mkurugenzi mkuu wa Shirika la Reli Tanzania TRC, ndugu Masanja Kadogosa, ili na yeye atuambie ni kwa namna gani, kwanza tuelezee kuhusiana na huu mradi, lakini vile vile atuambie ni kwa namna gani ushirikiano huu wa Simba na SGR utaleta matunda makubwa.
Ubaya ubwela. Hapo Simba, hapo Simba.
Karibu sana mkurugenzi. Sasa ndugu waandishi, akae hapo ama akiongea mtamsikia.
Akae hapa. Ndio staili yetu sisi wana michezo. Huwa tunahama.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wasalamu imebadilika hapo. Ya kwanza ni kushukuru sana ndugu yangu, rafiki yangu wa muda mrefu Bwana Majula ambao ni CEO wa Simba, lakini ndugu yangu Agostino Masesa ambayo vile vile tumefahamiana kwa muda mrefu. Huyu jamaa bwana sio tumefahamiana leo. Tumeanza huko nyuma. Na ndugu yangu Masesa hapa ambao ni mhifadhi mkuu wa Mikumi, lakini ndugu yangu Ahmed ambao msemaji wa Simba na mwakilishi wa bodi ya watalii. Ya, sisi washukuru sana Simba kwa kutushirikisha katika tukio kama hili. Unajua sisi biashara yetu ni kusafirisha watu, lakini vile tunasafirisha na mizigo, msije mkasahau katika hilo. Kwa hiyo tukio kama hili kwa kweli sisi linatupa mileage kubwa. Lakini vile vile hata promotion vile, najua Simba ni timu kubwa, ina watu kama nilivyosema nchi nzima. Tukio kama hili litaangaliwa na watu mamilioni. Kwa hiyo sisi ni mileage kubwa. Lakini vile hata kwa serikali ni jambo jema sana, kwa sababu serikali inapokuwa inafanya mambo yake inataka vile vile wafikie wananchi wajue kinacho serikali yao inafanya nini. Kwa hiyo hii inatupa mileage kubwa sana kwa kwetu sisi, pamoja na kwamba ni wajibu wetu kusafirisha watu. Na lakini pale mmefikiria kitu kizuri sana, kwa sababu mnaunganisha tukio lakini vile vile na utalii ambao basically ni kumsupport Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maono yake. Najua tulikuwa na Royal Tour, ndio mwendelezo wenyewe huu, kuchochea utalii wa ndani. Naamini kwamba kama mtapeleka mamia ya watu kule, na uhakika kuna wengine mwaka kesho watatamani kurudi bila hata kutegemea Simba Day. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana na tutashiriki na nyinyi kama partnership. Tutaenda Morogoro pamoja na tutarudi tena Dar es Salaam hapa pamoja. Na nauli zetu kwa kweli ukiangalia ni ziko very friendly. 13,000 tu jamani. 13 tu. Ambao hata kuja kule na pia atakuwa na ya kwake.
Kabisa.
Lakini sio kwa sababu ya tatizo la nauli. Kwa hiyo Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa nauli ambayo inawezesha kila Mtanzania. Hakuna ambaye anaweza kusema kwamba hata pande tu kwa sababu nauli iko juu sana. Lakini kitu cha msingi ni kwamba sisi tutashirikiana na nyinyi. Treni zetu nafikiri mkiingia kwenye mtandao mnaweza mkaona kuna ile ya asubuhi kabisa saa 12, na kwa sababu mnaenda Mikumi nafikiri ratiba itatolewa hapa, lakini ningeshauri kwamba tuchukue ile ya asubuhi ili muwe na muda mzuri sana, alafu mkarudi na ile ya saa 1:30 jioni. Kwa mtakuwa na muda mwingi sana mko Mikumi, na then mnaweza kurudi. Pengine na mimi naweza nikawepo.
Asante.
Ya, lakini sisi tunawashukuru sana kwa tukio hili. Ni tukio la kizalendo kwa Simba, kwa nchi yao. Kwa sababu hili sio tu kwamba linaishia kwa Simba, lakini inaenda nchi nzima. Lakini ujue vile vile kwa sisi SGR ndio kwanza tunaanza. Tunahitaji kupata publicity kubwa. Na tarehe 25 by the way tunatoka hapa kwenda Dodoma. Kwa hiyo saa 12 tunatoka hapa, tutasimama ile ya asubuhi nasimama Morogoro na Kilosa tu. Then baada ya Kilosa ni Dodoma. Alafu nyingine ndio inaweza kusimama vituo vingine vyote. Kwa mimi niko nafikiri niishie hapo. Inawezekana kuwepo na maswali. Tuta address kama yatakuwepo kwa waandishi wa habari. Lakini narudia tena, tunawashukuru sana ndugu zetu Simba kwa kutushirikisha katika tukio hili. Na naamini kwamba kwa partnership ya mwanzo tutakuwa na vitu vingi ambavyo tunaweza tukapata kwa pamoja.
Na inawezekana kwamba Simba wamekuja kivingine. SGR ni mwendo kasi, si ndivyo? Tunaenda kwa kasi. Kwa inawezekana wenzetu wamejipanga kwenda kwa kasi vile vile.
Kabisa.
Kama Ahmed nilivyokuwa nimsikia anazungumza. Asanteni sana.
Asante.